Nataka lungu langu kwa sababu lile lungu lile kuna kitu ambacho babu aliniambia kile ni kitu ambacho kilikuwa kinasaidia watu wengi kwa influencer. Sasa na mimi sasa nisipolipata lile lungu siwezi nikafanya kazi vizuri kwa sababu babu alishaniambia kwamba sanaa ni kitu ambacho kinahitaji mtu kutoka moyoni. Sasa mimi nitakwama kwa sababu bado sijalipata lile lungu. Nahitaji lile lungu nilipate kwanza. Mimi sihitaji chochote. Ndio babu alikuwa ana gari, alikuwa na nyumba na viwanja. Mimi sivitaki na nalitaka lungu kwa sababu nikilipata tu lile lungu, vitu vyote vya babu nitavipata, ila nataka tu lungu.
Kama ni mara yako ya kuanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Hii ni mwendelezo kama nilivyoahidi kwamba tutaendelea kupata update na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Sasa unayemwona mbele yako kama kawaida ni mjukuu wa Pembe ambaye anafahamika kwa jina la Hans. Sasa kuna malalamiko ametuvuta kwa sababu sisi tupo hapa msibani, kuna malalamiko katuvuta pembeni, katutonya, kasema bwana kuna moja mbili tatu, analalamika kuhusu vitu ambavyo atavisema. Pole tena na msiba.
Asante.
Labda kikubwa ambacho kimekufanya tena utuite tena kwa mara ya pili ni nini?
Kitu kikubwa ambacho kimefanya niwaite waandishi wa habari ni kitu kimoja. Mimi nimetoka nimeingia ndani saa hizi, nilikuwa natafuta vitu ambavyo babu alisema ataniachia. Sasa nimeipata hii reflector hii ambayo alikuwa anafanyia kazi. Sasa lungu langu silioni ambalo alisema ananikabidhi, alafu na ndugu wananikatalia, wanasema hilo lungu nisilichukue. Mimi nalitaka lungu langu.
Lungu lile ambalo alikuwa anaigizia mzee Pembe.
Lungu lile ambalo alikuwa anaigizia. Hii hapa nimeshaipata, nishaiona ambako sehemu alikokuwa nayo kwa sababu nilikuwa nafahamu vitu vyake anakoweka. Sasa issue inapokuja sijapata lungu kwa sababu nikipata lungu ndo nitaanza kuenzi vitu vyake vizuri.
Pole sana. Sasa tunashangaa, ndo maana tumeona tafrani kidogo hapa, kuna mvutano, afu tukaambiwa kwamba mjukuu wake ameleta tafrani, anang'ang'ania lungu. Hebu kwanza vaa hiyo reflector kwanza tuone kama ndo yenyewe, ili mtazamaji aweze kuona. Tunaona kabisa ina reflect mwanga, ndio hiyo ndo reflector ambayo alikuwa anatumia mzee wetu mzee Pembe. Naona sasa hapo yenyewe kabisa hiyo ndo reflector. Mtazamaji unayoiona, huyu ni mjukuu wa Pembe. Sasa amevaa reflector ile aliyokuwa anaitumia Pembe. Sasa alichokuwa anakidai, anadai kwamba lungu lake, lungu ambalo amekabidhiwa. Sasa kwa nini ni lungu mpaka watu ambao wamekuja hapa msibani wakawa wanahisi pengine labda kuna ushirikina? Kwa nini wewe ung'ang'anie kupata lungu?
Namna, mimi nataka lungu langu kwa sababu lile lungu lile kuna kitu ambacho babu aliniambia kile ni kitu ambacho kilikuwa kinasaidia watu wengi kwa influencer. Sasa na mimi sasa nisipolipata lile lungu siwezi nikafanya kazi vizuri kwa sababu babu alishaniambia kwamba sanaa ni kitu ambacho kinahitaji mtu kutoka moyoni. Sasa mimi nitakwama kwa sababu bado sijalipata lile lungu. Nahitaji lile lungu nilipate kwanza. Mimi sihitaji chochote. Ndio babu alikuwa ana gari, alikuwa na nyumba na viwanja. Mimi sivitaki na nalitaka lungu kwa sababu nikilipata tu lile lungu, vitu vyote vya babu nitavipata, ila nataka tu lungu.
Se, mtazamaji, ni vitu vya kustajabisha kidogo. Huyu unayemuona ameshapata reflector yake, ambayo hii reflector ndiyo aliyokuwa anatumia mzee wetu Pembe kwenye sanaa yake. Sasa tumeona kuna mvutano kidogo, sitofahamu kwamba wanandugu wanagombana kwamba wanataka lungu mara lungu. Sasa anasema kwamba amepita na reflector, bado anahitaji lungu. Sasa kwa nini labda babu alikukabidhi lini au alikuambia lini kwamba hilo lungu yeye atapokuwa hayupo ulimiliki? Lini alikuambia kwamba hilo lungu ulimiliki wewe?
Na ni toka muda toka ambapo nilikuwa naenda kumtembelea kwa sababu mimi ni mjukuu pendwa wa babu yangu, kwa sababu alikuwa anahitaji, kwa sababu mtu ambaye atakuja kumsikiliza na kuja kufuata kile kitu ambacho anakihitaji, kwa sababu sio ndugu wote walikuwa wanapenda kitu ambacho anakifanya babu, asema anajizalilisha anafanya, lakini mimi nilisimama kidete, nikawa nafurahia vitu anafanya babu, na muda mwingi nilikuwa napenda sana kupiga story na babu. Kwa hiyo akaniambia kwamba hichi kitu ni kitu ambacho kinanisaidia mimi kuvipata hivi vitu. Kwa hiyo mimi nisipolipata ile lungu siwezi nikafanya kile kitu ambacho babu alikuwa anahitaji nikifanye.
I say pole sana.
Asante.
Mtazamaji unayemuona hapa ni Hans, mjukuu wa mzee Pembe, ambaye yeye anacholalamika, malalamiko yake, kwa sababu tulishapiga story. Kama hujapata story ya mwanzo utaiona ambapo alieleza vikubwa kuhusu babu yake. Sasa hapa anachodai yeye kwamba anadai lungu lake Lungu ambalo la marehemu Pembe yeye alimiliki na anaambiwa alikabidhiwa. Sasa kuna watu hapa minong'ono wakawa wanaongea hapa hapa msibani, ambao tu wakati wanatutonya kwamba huyo mjukuu mliofanya naye mahojiano analalamika, wanasema kwamba huenda ikawa wewe hilo lungu umekabidhiwa uchawi. Je, una nini la kusema?
Mimi ile lungu sijui kama lina uchawi, ila mimi ninacho imani yangu kubwa inanituma nikilipata tu lungu, kila kitu ambacho babu alikuwa ananiambia kitatimia, ila kikubwa tu nataka lungu. Kama nimeweza kuipata hichi kitu hichi, siwezi nikakosa kupata lungu. Mimi waweza kaninyima lungu kwa sababu mimi bado ni mdogo. Wenyewe kama wanavitaka hizo mali wanataka nini wazichukue. Kwa sababu kwanza ndo kwanza msiba bado mchanga. Mimi naitaka tu lungu. Hata msiba nitakapoenda lazima nishike lungu, nienzi komedi yake, nienzi sanaa yake. Naitaka tu lungu.
Mtazamaji, kama unavyosikia mwenyewe, kinachotakiwa ni lungu. Hataki mali, hataki pesa, hataki chochote kile, anataka lungu tu. Je, ikitokea labda mwanandugu anakuja anasema akupe milioni 20, achana na lile lungu, kafanye maisha yako kwa milioni 20, upo tayari kuchukua milioni 20 ukaachana na lungu?
Mimi sihitaji chochote, nahitaji lungu kwa sababu kitu ambacho mtu anakiamini sana, hata uje umzuie umwambie hichi ni kitu ambacho hutakiwi kukifanya, siwezi nikaacha kwa sababu mimi naamini katika ile lungu. Nikishika tu nitamwona babu yangu, nikishika nitamkumbuka. Kwa hiyo nahitaji lungu. Hapo wenyewe nimevaa ile na nini najihisi kama niko na babu yangu, sijihisi upweke tena. Kwa hiyo mimi nahitaji tu lungu, sihitaji chochote. Chochote.
Na sawa, enzi za uhai wake babu yako, yani nazungumzia Pembe, lile lungu aliwahi kukukabidhi kidogo ushike, labda vile uvae reflector hii ambayo umeivaa sasa hivi na kuonyesha kama wewe ndio uliokuwa umeteuliwa kumiliki hivyo vitu, aliwahi kukupa labda ushike au uvae reflector?
Lungu kulishika nishawahi kulishika, ila kuvimiliki aliniambia ipo siku ambayo nitakuja kuondoka, utakuja kunikumbuka, na pale ambako unanikumbuka ukishika hivi vitu utajihisi kama upo na mimi. Kwa hiyo na mimi navihitaji kwa sababu nilishakaa nikaongea na babu vitu vingi sana. Kwa hiyo nalitaka lungu, yani nalitaka lungu langu.
Okay, sawa. Na labda yeye kwa maelezo alishawahi kukuambia kama hilo lungu alilipata wapi? Je, alinunua, alilisi au ilikuwaje? Yani alikupa labda ebi kidogo kwamba hilo lungu alilitoa wapi?
Lungu alisema yeye alipewa na babu yake. Alipewa na babu yake. Kwa hiyo kama yeye alipewa na babu yake, na mimi nalihitaji kwa sababu lazima linakuwa lina kitu ambacho kina.
I say, tupo na Hansi. Msiba wake mkubwa ni kuondokewa na mzee Pembe, lakini msiba wake wa pili ni kunyimwa kulipata hilo lungu. Aya, sasa anadai kwamba wewe, anadai alipewa na babu yake. Hansi, wewe bado ni kijana mdogo, unaamini katika uchawi?
Mimi sijaiamini katika uchawi kwa sababu sielewi hata uchawi ni nini, yani siamini chochote. Kwa sababu mimi naamini imani yangu ndio inayonituma kwamba kitu ambacho nakiamini mimi ndio kitakachokuja kuwa.
Na
Siamini uchawi wala siamini chani, na ile lungu langu nalitaka. Haijalishi lina nini, ila mimi nalitaka lungu, nalitaka.
Je, kama kitu ambacho unang'ang'ania ni uchawi inakuwaje?
Kama babu aliweza kulimiliki, kwa nini mimi nishindwe kulimiliki? Lazima nalitaka. Ningekuwa lina kitu chochote ningeambiwa, ila lazima nalitaka kwa sababu kuna moyo unayosukuma mpaka kulimiliki ile lungu.
Okay, sawa. Labda kwa maelezo yake yeye alikuambia alianza kulimiliki hilo lungu akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 7.
Akiwa na umri wa miaka 7.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe alianza kulimiliki lungu kabla hata hajaingia kwenye sanaa.
Yaani hata kabla hajaingia, anasema hata shuleni alikuwa anaenda mpaka ikafika kipindi anagombana na walimu, anapigwa, ila alikuwa aliachi lungu lake. Kuna mimi lazima nalitaka lungu, nalitaka.
I see, kumbe lungu la Pembe lina historia kubwa sana. E bwana mtazamaji, nadhani utakuwa kama ulikuwa unamfuatilia sana mzee Pembe. Lungu linalozungumziwa hapa ni lile lungu ambalo halijawahi kutoka na reflector ile mara nyingi imekuwa ikitumika, ndio hii hapa ambaye mjukuu wake Hansi ameivaa, lakini anachokidai ni lungu, lungu analihitaji. Sasa kubwa zaidi ni kukumbusha ambayo huja subscribe ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapo ukasema wewe unahisi lile lungu ni la nini, kwa nini mjukuu analing'ang'ania hilo lungu? Je, unahisi lungu hilo lina maana zaidi ya kile au ni vile tu basi? Kwa hiyo mimi sina mengi ya ziada. Sasa labda cha mwisho mwisho, nani ambaye anazuia sana lile lungu lisiweze kuchukuliwa? Yaani lile lungu nani anazuia wewe usiweze kulipata?
Kakaangu mimi wa 15 ndo anayezuia. Kwa sababu gani? Mimi mpaka nasema nalitaka lile lungu. Kuna kitu kimoja ambacho nataka muelewe kwamba ukihesabu 3 Unakuta kama ni tatu, lakini maandishi yake ni yako na maneno manne, lakini ukihesabu nne ni nne, lakini maandishi yake yako matatu. Kwa hiyo mimi haijalishi chochote, nalitaka lungu. Kama umeweza kunielewa nilichokimaanisha hapo, nalitaka lungu. Sijalishi chochote, yani sitaki chochote, nalitaka lungu. Hata kama ni tatu ina thamani ndogo, lakini ina silabi nyingi, lakini nne ni kubwa, ina silabi chache. Kwa hiyo mimi nalitaka lungu, nalitaka lungu.
Mtazamaji, umeachiwa hilo fumbo, naomba kwangu mimi sijaelewa, naomba ulifumbue. Huyu ndio mjukuu wa Pembe ambaye anadai kwamba yeye pia atakuja kwenye sanaa, atakuja kufanya makubwa kama aliyofanya babu yake, lakini anataka akabidhiwe props au vifaa ambavyo alikuwa anavitumia babu yake ambavyo ni lungu na reflector. Reflector ameshaipata hii hapa amevaa. Kwa hiyo na wewe unaweza ka drop comment chochote kile ambacho unakiona, yani ambacho anakimaanisha Hans mjukuu wake huyu Pembe. Asante, nasema ninazidi kukupa update ya mambo mbalimbali ambayo yatatokea kwenye msiba huu, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, lakini kama haitoshi utashuka chini ya comment section, utadrop comment maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Lungu linadaiwa na lungu limezua tafrani. Asante, mpaka muda mwingine, chao.